Tukiwa Rehoboth Harvest Ministry International, ambapo tunaendelea na mafundisho katika vitabu vya Biblia ambavyo tunaviita Torah, vitabu vitano vya Musa. Na sasa tumefika katika kitabu hiki cha Hesabu sura ya 35. Kwa hivyo wapenzi, tumeendelea vizuri tangu tulipoanza miaka kadhaa iliyopita, na ukifuatana na masomo haya kuna mafunzo mengi ambayo inatuonyesha mapenzi ya Mungu anataka tuishi namna gani. Si haja tu kukaa katika dini, kwa sababu watu wengi wameweka sheria zao, wameongeza mambo yao ili kujipendekeza, lakini sheria za Mungu ziko katika Biblia ambazo zote zinatuelekeza katika hali ya kufaulu katika maisha na kuishi maisha marefu kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tukiweza kuzifuata sheria za Mungu na hukumu zake na njia zake zile ametuwekea, mambo yanakuwa rahisi kwetu na tunaweza kufanya mapenzi yake. Kwa hivyo wapenzi, mtakumbuka sura iliyopita ya 34 tuliweza kujifunza mambo kadhaa juu ya wachungaji na watu waliohusika na familia ambazo zilitumika ili kugawa nchi, na tukaona kwamba hakukuwa na mapendeleo yoyote na mambo ilifanywa bila ufisadi na mambo mabaya kutumika ama hongo na mambo mengine ambayo hutumika katika serikali ambazo tunazo wakati huu na watu ambao wanaishi kizazi hiki. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kila kitu kigawiwe katika hali ya kisheria ya Mungu ili kila mtu akaweza kupata haki yake. Na kwa hivyo wapenzi, katika sura hii ya 35 ambayo tunaanza siku ya leo, kitabu cha Hesabu, tutaona ya kwamba watu wamegawiwa nchi, watu wamepata urithi, kila mtu amepata mahali pake, lakini kuna watu ambao hawajapata mahali, ambao wameachwa namna hii, na ndio sasa tunaenda kuwashughulikia, ambao Mungu anaenda kutuambia itafanyika namna gani. Na hawa ni kabila la makuhani, yani Walawi, ambao walikuwa hawajapewa mahali. Kabila zingine zote zimepata mahali pao, lakini Walawi hawajapata mahali pao. Kwa hivyo tuone, na unajua Mlawi ana kazi nyingi sana. Yeye ni kuhani, yeye ndiye anatoa dhabihu zote ambazo zinatakikana katika kongamano la watu wa Mungu ama taifa ambalo linamwabudu Mungu. Ni lazima kuwe na kuhani ndani yao, na kama kuhani hayupo, basi hata Mungu hayuko mahali pale, kwa sababu mapenzi yake hayafanyiki. Kwa hivyo ndipo unaona hapa mwisho tamatisha, ndipo Mungu anaongea juu ya Mlawi na vile atakavyokuwa. Na kitu ambacho ningependa uweke maanani wewe unayenisikiza siku ya leo ni kwamba katika mambo yote tumesoma, sasa Mungu anaenda kumalizia na kuhani ambaye ndio anafunika kila kitu na sheria zake na amri zake ambazo zitakaa vile Mungu anataka, na ndio maana amemleta mwisho kabisa. Ukiangalia jambo lingine ningependa ujue ni kwamba kitabu ambacho tutaenda kusoma ambacho ni Kumbukumbu za Torati ni ukumbusho wa mambo ambayo Mungu aliwafunza watu wake na amri zake na mambo kama yale, na mambo ambayo yatatolewa na dhabihu na vile kutoa mafungu ya kumi na dhabihu zingine ambazo zinatakikana na sheria za Mungu. Lakini sasa hatutakuwa tena na mafunzo ya ndani kama yale tumejifunza kuanzia kitabu cha Kutoka. Kutoka tukaona vile wokovu ulivyokuja kutoka utumwani. Alafu kitabu cha Walawi tukaona vile ambavyo kuhani anatakiwa kufanya kazi ili watu wa Mungu waishi vizuri wakitoa dhabihu zao kwa Mungu na jinsi watakavyokaa. Na kitabu cha Hesabu tumeonyeshwa sheria za wana wa Israeli vile watakaa na kugawa nchi na utajiri ambao Mungu amewapa katika nchi baada ya kuokolewa. Na hivyo ndivyo Wakristo tulivyo. Uone ya kwamba tulitoka utumwani, alafu tukaja tukaonyeshwa vile watu wa Mungu watakuwa wanatutolea dhabihu na zitafanywa kwa namna gani, hali ya uzalishaji, hali ya nini, kila kitu tulionyeshwa katika Walawi. Halafu hata hali ya kutoa dhabihu za mchanga na kubariki na mambo kama hayo yote tulitenda. Na sasa tukaingia katika Hesabu, tumefundishwa jinsi ya kuishi, jinsi tulivyosafiri, jinsi ambavyo tumejinyakulia nchi, vile ambavyo tumepigana, na sasa nchi tunayo na vile tumegawana.
Kwa hivyo wapenzi, kila mtu ana sehemu yake, na sasa ndio tunaambiwa Walawi nao wataishi namna gani na hawana mahali. Kwa hivyo wapenzi, tukianza mstari wa kwanza hapo 35, tunaona kuna miji muhimu ambaye Mungu alisema iteuliwe ama itolewe na hawa waliogawa nchi, haya makabila 12. Hao ndio watatoa mahali pa kumpa kuhani chakula chake, mahali pa kuishi na malisho yake. Hawa ndio watahusika. Hiyo ni kukuambia nini? Kanisa, kama kuna kanisa ambalo Bwana amelifungua ambalo linaenda na mienendo ya kiungu, hiyo kanisa ndio inashughulikia wachungaji, ndio inawapa chakula na kila kitu. Hawa ndio wanahusika. Lakini Mlawi hawezi kwenda kujitafutia na anatoa huduma kwa makabila yale 12 ama kanisa la Bwana. Hilo ndilo linashughulika. Tuone Mungu alisema namna gani kuhusu Walawi. Basi anasema kisha Bwana anaongea na Musa sasa. Kisha Bwana akanena na Musa katika nchi tambarare ya Moabi karibu na mto wa Yordani. Kwa hivyo sasa Mungu amekuja, amemaliza kugawa nchi na watu wake, kila mtu yuko mahali pake, amepiga kura na kila mtu yuko starehe zake na mifugo yake na mali zake na watoto wake na urithi wa baba zao. Lakini sasa Mungu anaongea na Musa mtumishi wake ambaye bado hajaondoka. Na basi ndipo anamwambia wakiwa wapi? Watu walikuwa katika starehe za tambarare za Moab. Yaani Moab ni watu wa mataifa, watu waliojitegemea, watu waliopata mbegu kutoka kwa baba zao. Unakumbuka Lutu niliwaguzia. Na mahali kama hapo watu huwa wana uhuru, ijapokuwa una wokovu, ijapokuwa kuna wateule wa Bwana, lakini walikuwa na uhuru, walikuwa starehe pale. Na ndio unakumbuka watu kama kina Balaam na Balak walijaribu kuwalaani wakiwa mahali pale, lakini haikuwezekana kwa sababu walikuwa wamezingirwa na lingo la Mungu, walikuwa wamewekwa katika uungu, hawangeweza kudhuriwa na adui kwa sababu tayari Mungu alikuwa ametayarisha mapito yao yatapita wapi mpaka wapate nchi ya urithi. Kwa hivyo wakati Mungu amekuita, hakuna adui atakayeweza kukumaliza kabla haujapokea kile Mungu amesema. Labda wewe mwenyewe ujiondoe, lakini ikiwa ungali ndani na unamsubiri Bwana, ni lazima siku yako itafika na utapata baraka yako. Kwa hivyo akiwa katika hiyo starehe na unaona hawajavuka Yordani, wako ng'ambo hii ya Yordani, ambapo wana wa Gadi, wana wa Ruben na vile vile nusu ya Manase wamegawa nchi, lakini hawajavuka Yordani, wako ng'ambo hii. Kwa hivyo hawajapokea yote. Kuna jambo limebaki ambalo ndilo litafanya wavuke Yordani. Na nikakwambia juzi ya kwamba ati kuna hawa vijana waliozaliwa jangwani na wale walikuwa wa miaka 20 kutoka Misri walikuwa bado hawajaingia katika agano la damu la kurithi nchi, kama vile mtumishi wa Mungu Abrahamu alivyofanya katika Mwanzo 17, kwa sababu aliambiwa lazima atahiriwe ili airithi nchi. Hii ni kusema nini? Lazima damu imwagike iliyo uhai ili nchi iliyolaaniwa katika Mwanzo 3 iweze kubarikiwa, kwa sababu nchi ililaaniwa kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Na akasema kwamba ukombozi huu utakombolewa kwa damu tena. Kwa hivyo sasa ndio unaona hawajavuka Yordani, hawajaenda ng'ambo, wako ng'ambo hii. Kwa hivyo wanasubiri ili wakiingia kule kurithi nchi ambaye Bwana anataka kuwapa, itakuwa ni lazima wawe wameingia katika agano la nchi, agano la mchanga, the soil covenant. Kwa hivyo wapenzi, nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia ya kwamba kuna mambo bila umwagikaji wa damu hakuna wokovu. Kwa hivyo wapenzi, mambo haya lazima tuyashike na tuelewe Mungu anasema nini. Kwa hivyo sasa walikuwa ng'ambo ya Yordani, bado wanaambiwa wako karibu. Unaona Biblia inatumia jina karibu na mto wa Yordani, hawajauguzia, wako ng'ambo tu. Hapo Yeriko, wanaona Yeriko ng'ambo, mji mkubwa wa ile nchi ambayo wanaenda kurithi. Palikuwa na mji mkubwa wa biashara na mambo mengine, lakini hawangeukaribia kwa sababu hawangeweza kuupata, Hawangeweza kushinda kwa sababu hawajakuwa katika agano na nchi na mchanga. Kwa hivyo wapenzi, ndipo sasa wanakaribia, na neno la Mungu linasema na hapo walipokuwa hapo Yeriko, wakiangalia Yeriko kwa ng'ambo, ndipo Mungu akazidi kuongea na Musa akamwambia wakiwa area hiyo, uwaagize, yani uwaeleze, uwafundishe, uwape kama sheria. Kuagiza mtu ni kumwambia vile atafanya, si vile yeye anataka, ni vile yeye atafanya kulingana na sheria ya Mungu. Kwa hivyo tusifanye vile sisi tunataka, tunafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Wana wa Israeli waelezwe, wana wa mataifa. Basi Mungu akasema waagize wana wa Israeli, si watu wote, ni wale walioteuliwa, wale waliotolewa Misri, wale waliookoka, si wale wako katika dini. Hapana, dini haikupeleki mahali popote, lakini ni wewe, mapatano yako na Mungu, umepokea wokovu wa Mungu. Hawa ndio wanaongelewa juu yake, kwa sababu wakati Yakobo alikuwa duniani aliitwa Yakobo, wakati alikuwa conman, wakati alikuwa na mambo kama hayo, lakini wakati alianza kutembea na Mungu na akashuka akaona nguvu za Mungu akitoka kwa Laban pale mto wa Jabok, ndipo alibadilishwa jina akaitwa, hautaitwa Yakobo tena, yani hautaitwa jina lako la kale ambaye ni mtu hajaokoka, lakini sasa utaitwa Israeli. Kwa hivyo sasa mnaitwa waokovu, mumeokoka. Kwa hivyo sasa hii ahadi ni yenu, ni nyinyi mnaelezwa, si watu wa dini, si wale watu wamekaa katika dini, si watu wa dunia, hapana, ni wale walioteuliwa na Bwana. Wewe ambaye roho yako umejitolea kwa Mungu, wewe ndio ujumbe huu unakuguza. Basi wakaambiwa ya kwamba wawape Walawi, hawa watu walioteuliwa wawape Walawi, si wawauzie, hapana, si kuwauzia, wawape Walawi mashamba waliopata, urithi waliopata, watatoa sehemu ya kupea hawa watu wa Mungu ambao ni makuhani, wanaitwa Walawi. Na unajua Walawi walikuwa si yule kuhani peke yake, walikuwa wenye kubeba vyombo katika nyumba ya Mungu, wanaofanya kazi katika nyumba ya Mungu. Hawa watu wote kabila hilo la Walawi waliambiwa lazima wapewe mahali pao, na itatoka wapi? Kwa watu hawa. Sasa si kwa Mungu. Mungu tayari ashawapa watu, ashawapa urithi, amemaliza nchi. Sasa anawaambia hao hao waliopewa, sasa watoe sehemu wapee Walawi. Kwa hivyo huyu mtu ambaye ameokoka ndiye anaambiwa atoe mali ambaye Mungu amembariki naye ili ampe watu wa Mungu waweze kumhudumia. Kwa hivyo wapenzi, wapate mahali pa kukaa, ili wakikaa mahali wanaweza fanya kazi vizuri. Na ndipo unaona wachungaji wengi wamekuwa maconmen, wamekuwa kwa sababu watu wa Mungu wamekosa kujua ni nini wanatakiwa kufanya. Watu walioteuliwa wameshindwa kujua vile wanatakiwa kufanya na Walawi. Nao Walawi na watu wa uongo wameingia kati na kuanza kuwadanganya kwa njia zao za ufisadi na mambo mengine ili waweze kuishi. Wengine ni wezi tu waliovaa ngozi ya kondoo. Kwa hivyo wapenzi, lakini wateule wa Mungu wanaambiwa wapewe mahali na wale ambao ni taifa la Mungu ili wapate mahali pa kukaa, kwa sababu ukiwa na kuhani na hana mahali pa kukaa, utaona ya kwamba ndipo kunakuwa na shida nyingi katika nyumba ya Mungu, kwa sababu hata makao ya mchungaji inakuwa ni shida ya kuhani. Na ndio naona makanisa mengi, hata watu wa dini wamejua sana kuliko hata wale ambao wanajiita waokovu. Kwa nini? Unaona wamejenga kanisa mahali, kanisa lao la kuabudia, mahali pa kukutana na Mungu wao, na pale pale wanajenga nyumba ya mchungaji pale karibu yake, ili mchungaji ama kuhani asiwe na shida yoyote, mbali waweze kumsaidia na kujua mahitaji yake wanakutana naye. Basi ilikuwa ni hivyo, na ni mpangilio wa Mungu, si wa wanadamu. Katika milki yao, yani katika enzi, katika sehemu waliopewa milki ile wanarithi hawa wana wa Israeli, watatoa hapo ndani ya ile urithi yao mali walio nao, pamoja na malisho yaliyozunguka hiyo miji watawapa vile vile. Unajua hawa watu wa Mungu wa kuhani si wakae wakiwa maskini, hapana, hawatakaa wakiwa maskini. Watakuwa na mifugo, watakuwa na ng'ombe, watakuwa na mbuzi, watakuwa na kondoo, watakuwa na mifugo yoyote ile Bwana atawampa kama vile amempa watu wengine. Kwa hivyo Inasemekana katika sehemu ambaye watu watatoa kwa sababu ya Walawi, watafanya nini? Watawapa vile vile sehemu ya malisho ya mifugo yao. Kwa sababu kumbuka hivi wapenzi, tuliongea juu ya dhabihu zilizokuwa zikipelekwa ng'ombe, mbuzi, kondoo kule katika hekalu. Na zilipopelekwa zingine zilibaki, zilikuwa zinafugwa huko kabla ya kutolewa, kwa sababu zilikuwa nyingi. Watu wanaleta na shida tofauti tofauti, na inakuwa chini ya Walawi. Hawa Walawi lazima wawe na mahali wanalisha hizi kabla ya kutoa dhabihu zinazohitaji. Na ujue wanyama hao wanazaana, wanaendelea kuzaa. Kwa hivyo wanahitaji sehemu ya kuwalisha hao wanyama. Kwa hivyo wapenzi, hatuitwi katika nyumba ya Mungu kwa ukuhani ili tuwe maskini, lakini katika nyumba ya Mungu kuna utajiri. Na utajiri wa kuhani unatoka wapi? Kwa watu walioteuliwa na Mungu. Hao ndio wanahusika, kwa sababu tayari Mungu ashawashughulikia. Basi kokote atawapa, na akasema ya kwamba katika hiyo miji kuzunguka patakuwa na malisho ya watu wa Mungu. Kokote mtawapa Walawi. Pale mtawapa Walawi, mtawapa sehemu hiyo ambaye Mungu amesema. Hiyo miji watakuwa nayo ili wakae humo. Hiyo miji ambaye mtatoa, sio nchi kubwa, wamesema miji, cities. Hiyo miji mtatoa kwa sababu kila kabila watatoa sehemu. Hiyo miji ndio itakuwa ya Walawi ili waweze kuishi huko. Kwa hivyo hawatakuwa wanaishi ndani ya watu kila mahali. Hawa wametengwa, wana miji yao mahali wako, kwa sababu hawa ni watu wateule wa kutoa dhabihu. Lazima wawe safi, wakae katika utakatifu, wakae wakimuomba Mungu, wakae wakiwa na amani ya Mungu. Kwa hivyo lazima wawe na mahali pao, ili wanapoenda kutoa dhabihu watoe wakiwa na mikono safi, wakiwa na mafikira safi, wakitoa dhabihu ambazo zinamfikia Mungu kwa roho moja na kwa utakatifu. Kwa hivyo ndiyo inasemekana watakaa humo mahali miji waliopewa, na malisho watakuwa nayo, na kwa wanyama wao na vile vile mifugo yao, na kwa mali zao. Watakuwa na mali zingine. Utajiri utaongezeka kwa hawa watu wa Mungu. Si lazima wawe maskini kama zamani tuliweza kufunzwa ati oh, mtu wa Mungu akae maskini akae hivyo, mali yetu iko mbinguni, barabara za dhahabu. Hapana, zinaanza hapa. Utajiri Mungu anasema ni hapa hapa, na yeye ndiye anagawa, na unaona vile Mungu ameenda akigawa. Kwa hivyo wapenzi, kila mtu ajue sehemu yake na kwa wanyama wao wote. Kwa hivyo watakuwa na utajiri kwa hawa watu ambao ni Walawi, si watu wameitwa wawe maskini. Na ndio ukiangalia, hata ukiangalia vitabu vya zamani kama zingine zina picha, ijapokuwa ni wanadamu wamechorachora picha kulingana na mafikira zao, lakini ukweli ni kwamba ukiona watu ambao wanaangaliliwa vizuri na washiriki wao kanisani, hao huwa na mwili mzuri, huwa na afya, huwa wanakaa vizuri, mavazi nini, chakula katika nyumba zao, huwa wanakaa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu wanatenda mapenzi ya Mungu kama walivyoagizwa. Na unaona ni mtu mmoja tu na jamii yake, lakini inashinda, kanisa inashindwa hata kumsaidia huyo mtu mmoja. Na je, wakiwa makuhani wengi itakuwaje? Ndio naona umaskini unaingia na watu wanaenda makuhani wanaenda kujitafutia. Kwa hivyo wapenzi, na yale malisho ya miji mtakayowapa Walawi, ukubwa wake utakuwa tangu ukuta wa mji kupima kiasi dhiraa 1,000 pande zote. Yaani mahali mji upo, mahali wanaishi, kutoka pale kwenda mpaka ukutani patakuwa na dhiraa 1,000 kila upande, circular, kuzunguka. Yaani wale walifanya hesabu wanajua, yaani kutoka pale pawe na radius mpaka pale ukutani ya dhiraa 1,000, 1,000 kila upande kutoka pale katikati ya mji. Kwa hivyo lazima kuwe na hiyo sehemu ambayo imetolewa, na tangu ukuta, yani kupima kiasi hicho kiwe namna hiyo, yani ni mahali pametosheka kutoka upande hii mpaka huu imetosheka. Wameongeza dhiraa hizo ama hatua ama yards 1,000. Kwa hivyo kila upande. Kwa hivyo kuna sehemu ambaye ina nyasi, ina miti, ina misitu ambapo wanyama wao wanaweza kuwa wanatembea pale bila wasiwasi. Na ukiangalia wanasema nanyi mtapima hapo nje ya mji upande wa mashariki dhiraa 2,000. Yaani sasa Watarudi wapime baada ya mji hiyo 1000, watapima dhiraa 2000, upande wa mashariki 2000, upande wa kusini 2000, upande wa magharibi 2000, upande wa kaskazini 2000. Hii ni kuonyesha nini? Hii itakuwa ni chakula cha kutosha wanyama wao na mifugo yao, na hata wangehitaji, unajua wakati ule kulikuwa kunahitajika kuni, kunahitajika makaa ya kupika na vitu vingine, miti ya kujenga. Kwa hivyo vitu hivyo vitapatikana katika sehemu hiyo mnayowapa watu wa Mungu na wa mji huo, na katikati hapo ndio yatakayokuwa makao na malisho ya mji. Kwa hivyo hiyo sehemu ndio itakuwa watu wa Mungu watakaa mahali pale. Walawi wana mahitaji yao inapatikana, kuni zao, yale mambo wanahitaji yote yanapatikana. Hawataingilia mashamba ya wengine ama kwenda kuwasumbua. Na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji sita. Hii miji ni sita. Shika vizuri sana. Namba 6 ni namba ya mwanadamu, kwa sababu ni wanadamu. Walawi ni wanadamu, wako katika mwili, wako katika hema hii, na wakiwa katika hema hii wana mahitaji kama wanadamu wengine. Ndio maana mnaambiwa na tunaambiwa tutakuwa na miji sita. Miji hii sita, angalia, Mungu hajahusishwa kwanza. Umeambiwa miji hii iwe sita kwa sababu Mungu ni roho, akiingia ndani yao ndio itakuwa kama saba, ndio uwepo wa Mungu na nguvu zake ziwe pamoja. Lakini miji physical ile itakuwa ni sita, nambari ya mwanadamu. Na hii miji sita ni kuonyesha uweza wa mwanadamu watakuwa naye hawa Walawi ya makimbilio, na hii miji itakuwa ni ya kukimbilia. Hii miji sita itakuwa ni kama mtu, yani rescue cities, yani itakuwa kama mtu kati ya ile makabila 12. Kama kuna mtu ambaye ametenda dhambi ya kuua, sio ingine, sio wizi, sio nini, kuua, kuondoa moyo wa mwanadamu mwingine. Na unajua moyo, uhai ni Mungu anayepeana peke yake. Kwa hivyo hii ndio anaongea juu yake, na anaongea juu ya uhai, haongei juu ya mambo mengine. Na ndio hii sheria ya kutamatisha kitabu hiki ambacho ni muhimu sana cha Hesabu. Uangalie juu ya uhai wa mtu, angalia sana. Hiyo ni Mungu yuko, kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu, na tukiwa hai ni Mungu yuko ndani yetu, kwa sababu Mungu ni uhai. Kwa hivyo wapenzi, wakati anasema sita, ni kwamba huyu mtu atakuwa na nguvu kama mwanadamu, na anasema ni mahali pa kimbilio. Hiyo miji itatumika kama mahali pa kukimbilia, na si yote. Sikiliza vizuri, nataka ufuate hatua kwa hatua. Ni miji sita ambaye mwanadamu atakuwa akikimbilia huko akiwa katika shida ambaye ametenda, mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kuua mtu ili akimbilie huko. Hiyo ni kusema kama mtu ameua mtu mwingine, akiua atakimbia huko kabla hajashikwe auawe na wengine. Atakimbilia katika moja ya mji huo ule ulio karibu na yeye, atakimbia, na akiingia mji huo hatauawa. Atafanya nini? Tuendelee kusoma. Atakimbilia huko na huko atakuwa salama. Na ndio unaona wapenzi, wakati kuna makanisa mahali ambapo kumekuwa na vita ulimwenguni kote kote, hata katika clashes na mengine, utaona ya kwamba watu wakikimbia kanisani hawaguzwi, hawauawi, hawawezi kufanywa chochote mpaka atoke nje ya salama ya kanisa, sababu ni sheria ya Mungu. Lakini utaona makabaila, watu wabaya, watu wakatili, watu roho mbaya, wauaji, wanaingia mpaka nyumba ya Mungu, wanaua huko na wanachoma. Kwa hivyo hiyo ni dhambi kubwa, na tunaona malipo yake itakuwa nini wakati tunasoma sura hii. Sura hii ni muhimu sana, iwe maanani hata kwa wokovu wote watakaosikiza somo hili. Kwa hivyo wasitafute njia ingine ya shortcut. Hakuna ati oh, tumeokoka, Yesu alikuja kumaliza yote. Kwenda soma Mathayo 5:17. Yesu alikuja kuweka nguvu yale yameandikwa, na Yesu hakuongea jambo lake hata moja. Biblia inasema anaongea mambo yatokayo kwa Mungu. Na ni wapi Mungu alikuwa akiongea? Ni katika Torah, katika kitabu hiki tunasoma sasa. Mambo yote Mungu aliongea iko hapa, na Yesu akaongea hayo hayo, kwa sababu mambo yake aliyotaka kuongea Angeongea tangu akiwa mwaka moja mpaka akiwa miaka 30, lakini hakuongea hiyo yote, aliongea yale kutoka kwa Yesu. Hayo nitafunza tukiingia katika Agano Jipya, mahali ambapo maneno yote Yesu aliongea imeandikwa kwa namba nyekundu. Kwa hivyo ili ujue iko katika kutoka sauti ya Mungu katika vitabu vya Torah. Kwa hivyo wapenzi, mtu huyu akiua atakimbia huko na hataweza kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu ingawaje ameua, ni lazima kuangaliliwe ameua kwa njia gani, ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo, mtawapa miji 42 zaidi, na kwa pamoja na ile miji 6 mtawaongeza miji ingine 42. Yote itakuwa miji ngapi? Miji 48. Hii miji 48 ni kuonyeshana koo zote na tawala, generation za wana wa Israeli kutoka Abrahamu mpaka Kristo. Na utaangalia namna gani? Ukisoma katika Mathayo 1, utasoma Mathayo 1 mstari wa 2 kuendelea hapo mpaka 16, utaona ziko hizo 42, ziko generation 42, na hizo 42 inatolewa moja ya Joakim ambaye ilikuwa ni wakati ambapo katika mstari wa 11 wa hiyo Mathayo 1 utaona ya kwamba Joakim ilikuwa ni wakati wana wa Israeli walipelekwa utumwani katika Babylon. Kwa hivyo huyo mmoja hakuweza kutawala, lakini unaona kijana yake Zerubabel, yani wa uzao huko wa kiungu, aliweza kurudi na kuanza tena kuitengeneza hekalu ya Bwana. Kuna mafunzo na hiyo tunarudi katika vitabu vya Danieli na vitabu vingi vimeguzia guzia. Kwa hivyo sasa hii miji 41 na hiyo ya 42 ndiyo Kristo, kuzaliwa kwa Kristo, ili ajaze hilo pengo iwe miji 42, lakini miji ya kukimbilia itakuwa ni miji 6. Kwa hivyo wapenzi, hapo ndipo watakimbilia ili mwanadamu aweze kuponywa, asiweze kuuawa, mpaka sheria ya Mungu iangaliliwe ni namna gani aliua, kwa jinsi gani, ama nini kilifanya auwe. Kwa hivyo wakati wote tunaambiwa nini? Wakati wote mtu ametenda kitendo cha kuua, asikimbiliwe kuuawa. Lakini watu wamechukua sheria mikononi mwao. Tumekuwa na kizazi kile kilielezwa katika Mathayo 3, kizazi katili kisiyosikia wazazi, kisiyosikia maagizo, kizazi kinachukua sheria mikononi mwao, wanaua wenyewe. Hata mtu akiiba simu, akiiba kitu kidogo, kabla polisi kuja kumshika na apelekwe kotini ajulikane, hao tayari wamempiga, wamemweka tairi na wamemuua. Kwa hivyo hiyo ni makosa. Ndiyo maana nchi nyingi zimelaaniwa hapa duniani, na zaidi nchi zetu za Afrika ni mbaya sana, kwa sababu tumechukua sheria namna hiyo kuua. Nimeona mkiangalia katika YouTube nyingi, mnaona hata Waafrika wanaua Waafrika, wanaua, wanawapiga. Hatutaki watu weusi hapa, na hao hao wako Afrika. Unaona wengine wanaua watoto wa wazazi wao wakiwa hapo na hawajafikisha kotini. Hiyo ni makosa. Ijapokuwa mnasema ati ni njia fupi ya kumaliza ukatili, hakuna kitu mnamaliza, mnaongeza zaidi. Kwa hivyo wapenzi, kwa sababu hamtendi mapenzi ya Mungu, hiyo ndiyo shetani anafurahia sana wakati mnauana. Kwa hivyo haikuwa mapenzi ya Mungu. Mungu alitenga miji ya kukimbilia, ambapo ni kuonyesha kotini mahali watu wanaweza kuhukumiwa kwa njia ya haki. Kwa hivyo miji yote mtakayowapa Walawi, jumla yake itakuwa miji 48. Hiyo ndiyo mtapea Walawi miji 48. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake, yaani pamoja na wanyama wao watakuwa na mahali ya kulisha. Kwa hivyo hawatasumbua washiriki, hawatasumbua watu wengine. Na hiyo ni kusema nini? Ukiangalia kitabu cha Danieli utaona juu ya hizo wiki 42 na hata 48, na vile vile naongea juu ya zile wiki 62 na hata zile miaka 70. Kwa hivyo kuna mambo mengi nataka muende mkijua siri, kwa sababu hatuwezi kubenyua yote ili mjue wakati mmoja, lakini ukiweza kusoma Biblia uende ukiunganisha, utaenda ukielewa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wapenzi, watakuwa malisho yao haina tabu, watakuwa mahali wanaishi hawana tabu. Miji ya kukimbilia, shika vizuri, ni 6, na hii miji ingine 42 inaongezwa ili wawe na mahali Walawi watakuwa na malisho yao na mahali pa kuishi bila usumbufu. Lakini miji ya kukimbilia ni 6. Tena katika miji mtakayotoa Ile miji wana wa Israeli watakayotoa ya hiyo miliki ya wana wa Israeli, katika hao walio wengi mtatoa miji mingi. Yaani wale ambao wana utajiri, wale walio wengi. Niliwaambia nyumba itagawiwa mashamba kulingana na wingi wa familia hiyo, vile walivyo wengi. Kwa hivyo vile walivyo wengi ndio watatoa sehemu kubwa, na vile walivyo, na katika hao walio wachache mtatoa miji michache. Wale ambao si wengi katika familia nao watatoa michache. Hapa unaona nini? Mungu ni mwingi wa sheria, anafuata hekima yake, hataki kufinyilia wengine. Wewe uliye na kidogo utatoa. Ni kama yule mwanamke aliyekuwa hekaluni, matajiri wanakuja wakichagua kile watatoa, lakini huyu alikuwa na hela zake mbili akatoa chote alichokuwa nacho, kidogo hicho alichokuwa nacho alitoa. Aliyekuwa na nyingi akatoa nyingi. Kwa hivyo wapenzi, utaangalia hata katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7 unaona inasema ya kwamba ati utoe vile ambavyo roho yako inakuamuru, vile ambavyo ulivyo navyo, na hivyo ndivyo utakavyobarikiwa. Na ndio naona iko hapa. Kwa hivyo wapenzi, ninasema nini? Ninasema wakati unamtolea Mungu, mtolee kadri ya vile alivyokubariki, na hivyo ndivyo mtakavyotoa. Kwa hivyo hakuna mtu atafinyiliwa, na kanisa kusiwe na mtu anajiita maskini, ati hata akija kanisa wanasema wiki hii siwezi toa kwa sababu, na kwake anakula, anafanya kila kitu, anaishi vizuri, lakini ya kutoa nyumba ya Mungu hapati. Ndio unaona watu wengine watabaki maskini kila wakati, saa yote ni kulia. Kwa sababu gani? Ni watu mkono ambaye ni gambirika, ambao hawatolei Mungu, hata hawezi kusaidia Mungu na kitu, na ni Mungu mwenyewe amewapa. Hawa watu hukaa katika hali ya kilio kila wakati, oh sina hii, oh sina hii, oh watoto wangu wako hivi. No, ni kwa sababu ya wewe umekataa kusimama na amri za Mungu. Ukisimama, Mungu anashughulika na maisha yako. Basi kila mtu kama ulivyo urithi wake ndio atakao urithi, atawapa Walawi katika miji yake. Vile urithi wako, vile utajiri wako ulivyo, hivyo ndivyo utakavyotoa kulingana na fungu, kulingana na dhabihu zingine zinatakikana, utatoa namna hiyo. Na katika mji kutoa sehemu ambayo itapewa Walawi, utatoa kulingana na utajiri wako, ndivyo utakavyotoa. Kama una kidogo utatoa kidogo, kama una mingi utatoa mingi. Kwa hivyo hiyo ndio sheria ya Mungu, na hakuna mahali amesema ati kama hauna hautatoa. Hapana, kama una kidogo utatoa, kama una mingi utatoa kulingana na vile unavyotaka. Kwa hivyo nyumba ya Mungu haina maskini. Nyumba ya Mungu haina maskini. Ni vile wengine hawataki kufanya kazi, wanataka kuwa watu warofa tu wakula wengine, na hiyo haitakikani katika nyumba ya Mungu. Ijapokuwa watu wamekataa kufunzwa neno la Mungu, wanakaa wakisema tunajua, wanaangalia kama katika ma YouTube vile watu wanasema nao wanafuata hivyo. Ni vizuri ujifunze kusikiza na kusoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu akufunulie, na waalimu ambao Mungu ameteua, ambao ni katika ile sehemu ya fivefold ministry inayopatikana katika Walawi, katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11, vile Yesu aliwamwagia mafuta, hivyo ndivyo mtakavyofanya, kwa sababu hata mwalimu yuko mahali pale, na vile vile mtume na wengine wako pale. Kwa hivyo wapenzi, nyumba ya Mungu hatukuitiwa umaskini. Kwa hivyo mtu hana sababu yoyote, kama anaishi, kama yuko hai, anaweza kumtolea Mungu chochote kile ambacho Mungu amempa kulingana na vile amerithi nchi katika dunia hii Mungu aliyetupa. Kwa hivyo wapenzi, hivyo ndivyo Mungu alisema nchi itagawanywa. Na tuangalie hii miji ya kukimbilia, yaani hii miji ya usalama ambaye Mungu ameteua itakuwa namna gani. Kisha Mungu akanena na Musa tena. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, sasa anamueleza hiyo sura ya mstari wa 9. Anasema ya kwamba anapewa hii sheria na Mungu. Mungu anamueleza Musa vile atakavyofanya. Nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yorodani na kuingia nchi ya Kanani. Sasa angalia wale, ile instruction tumesoma mwanzo ilikuwa karibu na Yorodani, karibu na Yorodani, walikuwa hawajavuka, lakini sasa Mungu anawaeleza future, yaani mtakapovuka sasa, mpite Yorodani, mpite ndani, mtakaswe, Mufike ng'ambo ile ya urithi wa nchi ambayo Mungu amewaambilia. Wengi wenu mumefika hapo, sababu tayari mumeokoka, tayari mumemuona Mungu, tayari munaishi katika baraka zenu. Kwa hivyo mtakapokuwa mumevuka umaskini, mumeingia katika urithi wa Mungu, katika milki ya kiungu, the kingdom of God, ambaye Yesu alisema ufalme wa Mungu uko hapa, eh? Na John Mbatizaji akasema ufalme wa Mungu umekaribia, yaani ulikuwa ng'ambo ya Yorodani. Wakati Yesu alibatizwa Yorodani, basi Yesu akasema ufalme wake Mungu uko hapa, ni kila mtu apokee. Angalia hizo mbili, karibu na Yorodani, Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini Yesu alipokuja akasema ufalme wa Mungu uko hapa. Kwa hivyo wapenzi, nawaambia nini? Wakati una Yesu ndani yako, uko tayari katika ufalme wa Mungu. Na anaambiwa nini? Anaambiwa mtakapoivuka hiyo mto Yorodani, ni ya utakaso, ubatizo, kuzaliwa upya katika Kristo. Kwa hivyo sasa mkiingia na kuingia Kanani, hii ndiyo mtafanya mkiingia nchi hii sasa, utajiri wa Mungu. Ndipo mtajiwekea miji iwe ya makimbilio kwa ajili ya yenu. Kwa hivyo sasa mkivuka, ndio mtaweka hiyo miji iwe kwa ajili yenu, kwa sababu yenu. Kwa sababu nini? Dhambi inaweza kuingia kati yenu. Mtu anaweza kuuawa wakati wowote. Maisha ya mtu inaweza kuondolewa bila hata kutarajia, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukukusudia apate kukimbilia huko. Yaani mtu anaweza kuua bila kukusudia. Unaweza shtuka, unaweza sukuma mwenzako kidogo aanguke, alafu afe. Unaweza kuwa pengine kitu kikaanguka, pengine akateleza, ukamsukuma kidogo, mkiwa mnang'ang'ania mahali, mtu akafa. Ndio inasema kama haukukusudia kumuua mtu, kama haukukusudia na mtu amekufa, Mungu anaangalia kila mahali. Kwa hivyo usilete sababu zako za kujitosheleza. Hapana, Mungu anasema kama hakukusudia, hakuwa na nia ya kuua. Kwa hivyo iko watu huua wakiwa na nia, iko watu hupanga kukuua, kama wale wanaenda kwa warogi, wachawi, nani wa watu wa kuharibu, wezi, kulipa watu waue mtu. Hawa ni watu wa kukusudia. Kwa hivyo wapenzi, hata hao Mungu anasema hata hao watakimbia katika ule mji akiweza kukimbia, lakini akiwa atashikwa na basi akaweza kuhukumiwa, basi mambo yake yatakuwa tunaelezwa vizuri hapa. Anasema kama mtu hakukusudia atakimbia katika moja ya miji hiyo iliyo karibu na yeye, na hiyo miji itakuwa kwenu ni makimbilio, kumkimbia mwenye kutoa kisasi. Yaani mtakimbia yule mtu ambaye anatakiwa kulipisha kisasi. Inaweza kuwa ni mtu wa jamii hiyo, inaweza kuwa ni hakimu ambaye ni jaji, ambaye utakimbia, ukimbie huko ukajifiche kabla ya kuhukumiwa mahali pale. Kwa hivyo wapenzi, nasema nini? Anayelipisha kisasi, unaweza ua mtu wa kina mtu fulani, ndugu yake akuone, akimbie na akuue. Tunasema huyo ndio mwenye kulipisha kisasi, kutoa kisasi, yaani revenge. Kwa hivyo wapenzi, nasema nini? Ni lazima huyu mtu ukiona jambo hilo limetendeka na hukukusudia, unakimbia mara moja, ili usije ukauawe na kongamano la watu, ile tunaita mob justice, ili usiuawe. Mwenye kuua mtu hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe, huyo mtu atakuwa ameenda pale katika mji wa kukimbilia, na basi kama aliua kwa kukusudia, ndipo atasimama mbele ya hukumu, mbele ya makutano na aweze kuhukumiwa. Lakini kama hakuua kwa makusudi, basi tutaona itakuwa namna gani. Kwa hivyo wapenzi, nataka kuambia nini? Neno la Mungu linatuambia hautakiwi kuchukua jiwe ama kuwakisha kiberiti ama kuchukua tairi uchome mtu ambaye hajafika mbele ya hukumu na aonekane ana hatia. Hiyo ni dhambi unatenda, na hiyo ni laana katika familia na ukoo wako. Kuanzia hapo umeua, uwe kijana uwe msichana, na ni wewe wa kwanza kuchukua jiwe na kufurahia kuua mwingine kabla hajafanyiwa sheria na kutafutwa ni nini kilitendeka. Wewe umekuwa muuaji na laana ya damu, umekuwa Kaini. Wewe utazunguka dunia na tabu, na kizazi chako kitakuwa kimelaaniwa kwa sababu uliua bila kuachilia hali ya Mungu ifanye kazi kulingana na mapenzi yake. Mtu ahukumiwe kwa haki.
Kwa hivyo haitakiwi mob justice. Unapoona watu wakiuana, watu wanauana kwa mashamba, watu wanauana kwa mambo mengine, toka hapa, hiyo ndio inaleta laana katika nchi. Nchi inalaaniwa, hata mkijaribu kuamuka hamwezi amuka mpaka wakati waliomwaga hiyo damu wataondolewa. Kwa hivyo tuendelee, tutaona mambo haya. Na hiyo miji mtakayowapa itakuwa kwenu ni miji sita ya makimbilio. Kwa hivyo si ile 48, ushike hapa ni sita. Ile 42 itakuwa ni kati ya hiyo, kwa sababu ni mahali hawa watu wa Mungu watakuwa wanaishi na malisho yao. Lakini ile sita ni kimbilio, ni kimbilio, mahali watu watakimbilia na kujificha. Tunaweza sema ni kama nini? Makanisa yanayomjua Mungu, majengo ya Mungu ambayo yamejengwa, watu wakikimbilia huko wasikimbizwe tena wauawe, wakae huko mpaka sheria itakapoonekana kama walikuwa na hatia. Kwa hivyo wapenzi, ni laana. Narudia tena, ni laana kumuua mtu ambaye kesi yake haijasikizwa. Wewe ambaye unatenda hivyo, wewe unachukua jiwe, wewe unachukua upanga, unaua mtu na hujajua makosa yake, haujui alikuja hapo namna gani. Wewe unaifanya nchi kulaaniwa, na inaanza na wewe. Kizazi chako kimelaaniwa na watoto wajukuu wako, damu yako mahali itaenda yote itakuwa imelaaniwa mpaka wakati damu hiyo italipa. Kwa hivyo hiyo ndio neno la Mungu. Mtawapa miji mitatu, miji mitatu kati ya ile sita, miji mitatu. Na hii inaonyesha nini? Inaonyesha utatu mtakatifu. Miji mitatu itakuwa ng'ambo ya pili ya Yordani, ng'ambo ya pili kule wameingia upande wa Yeriko, itakuwa miji mitatu. Na hiyo inaonyesha nambari tatu, nimewafunza wakati mwingi. Namba tatu ni kiungu, namba tatu ni uumbaji, namba tatu ni wokovu, namba tatu ni kuinua, namba tatu ni kusetiri, yani kuficha mtu katika siri za Mungu, kufa, kuzikwa, kufufuka. Kwa hivyo ni uhai wakati unafufuka kutoka katika dhambi, unakufa utu wa kale, unasimama upya. Kwa hivyo sasa ndio unaona inaenda na tatu tatu. Angalia hata mayai sehemu tatu, mwanadamu sehemu tatu, yaani kila kitu imegawanywa, hata mti unapomea sehemu tatu. Kwa hivyo utaona mzizi na mti wenyewe na matawi, sehemu tatu, kila kitu ni tatu tatu. Na hiyo ndiyo uungu na ndiyo maumbile na ndivyo inavyotenda kazi. Kwa hivyo wapenzi, ng'ambo ya pili ya Yordani kutakuwa na miji mitatu, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanani. Nchi ya Kanani ndani miji mitatu, nchi ya kina Ruben na Gadi na nusu ya Manase miji mitatu. Kwa hivyo yote itakuwa miji sita, ili mtu akiwa upande wa Manase, Gadi na nusu ya Manase na Ruben, basi huyo mtu ataokolewa huko, atakimbia katika moja ya miji hiyo hata kabla ya kuruka Yordani. Na yule aliye ng'ambo ile vile vile atakuwa naye. Wakati nitakuwa na ramani nitaonyesha hiyo miji ilikuwa mahali gani na iko namna gani. Kwa hivyo miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio, the cities of refuge. Kwa hivyo watu wakikimbia huko wasifuatwe, ni sheria itawatoa huko, ama kuna njia ingine ambayo Mungu amepanga. Basi miji hiyo sita itakuwa ni miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli, yani kwa watu wote wa taifa la Mungu, kwa sababu shida ya kuuana, na uangalie inaongea juu ya kuua, kuondoa uhai, ambaye uhai ni Mungu peke yake hupeana, si mwanadamu. Hata wanasayansi wamejaribu sana, kuumba nini, kujaribu kuchanganya hii na hii ati waone kama wanaweza kufanya uhai. Hakuna, hawajafaulu. Hata wengine walijaribu kueleza uhai vile inakuja yenyewe, hakuna Mungu, kina Darwin hawakuweza bado. Kwa hivyo ni Mungu pekee anayepeana uhai huu, na ndio anasema ukiua, ukitoa hiyo uhai kwa mtu, basi tayari wewe umeingia katika hali mbovu sana. Na ndio anatoa sababu ambazo utafanya ili uweze kuokolewa na hilo jambo ama kuhukumiwa. Basi hiyo miji sita itakuwa ni miji ya makimbilio. Ukiingia huko is a refuge, ni mahali ya kujificha kwa ajili ya wana wa Israeli na kwa ajili ya mgeni. Si kwa Israeli peke yake, itakuwa ni kwa ajili ya Muisraeli aliyeteuliwa, ni kwa ajili ya mgeni ambaye ametembea kwenu na yuko kwenu nyinyi mliokoka nyumba zenu, yeye amekingwa na hiyo hatari asiuawe. Na vile vile itakuwa ni kwa yule ambaye immigrant amekuja, ambaye anaishi ndani yenu, anaishi pamoja nanyi. Hiyo ni kusema nini? Ni kwa ajili ya huyo aketie kati ya hali ya ugeni, ili amuae mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko.
Ili huyo mgeni ama huyo immigrant, huyo ambaye amekuja anaishi kati yenu, pengine ni mfanyikazi na Muisraeli mwenyewe, yani aliyeteuliwa, hao watatu, mmoja wao akitenda jambo hili la kuua bila kukusudia, atakimbia katika moja ya mji huo, na yeye atapata kupata haki yake kutoka pale, kwa sababu hatauawa mara moja, atasikizwa kwa nini jambo hilo lilitendeka. Lakini kama alimpiga kwa chombo cha chuma akafa, ni muuaji huyo, muuaji hakika yake atauawa. Sasa angalia ile kitu Mungu anasema ambaye ni hukumu katika korti, ama mtu huyo akipatikana hatia, kama alikuwa amechukua kitu ya chuma, chuma, nyundo, nini, kitu chuma, panga, nini, jembe, nini, hizo zote chuma, kitu ambacho ni chuma, ni kuonyesha huyu alijitayarisha kuua. Kisu alitayarisha kuua kwa sababu alibeba ili aende akaua. Bunduki hii yote alikuwa amejitayarisha. Anasema kitu yoyote aina ya chuma aliyotumia kumuua mtu, huyo mtu ni lazima atauawa. Kwa sababu ya nini? Alibeba chuma ya nini? Si alikuwa amepanga mpango kuua mtu? Lakini kama hauna, basi hautaweza kuua namna hiyo. Ukiwa na chuma, hiyo ni moja. Chuma, kitu chochote aina ya chuma, kisu, nini, kila kitu, na uwe wewe, lazima utauawa. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umeania kuua. Na unaona ya kwamba kuna injili ambayo nilisoma historia, nilisoma diploma katika kitabu cha katika masomo ya Resistant Gospel, yaani gospel ile ya kukaa katika imani bila mambo yote. Zaidi hiyo ni ya hawa mnaita Amishi na nini, nilisoma nikiwa Kenya College moja. Na wakati nilisoma hii, inakuonyesha hata wakati unatembea hakuna haja ya kubeba mkwaju nini visu ndani yako. Kwa sababu gani? Mungu anakulinda. Ndio unaona hawa watu wanaishi namna hiyo, hawana mambo ya kujikinga ama nini, wanakaaga tu, hata farasi, magari, hawana mara haya, wanasema Mungu anawalinda, na unaona utajiri walio nao, kwa sababu hawaishi katika uoga. Lakini mtu ambaye anaishi katika mataifa huko nje, tunakaa na shida, unaogopa hata jirani akigonga mlango kwako unafikiri anakuja na mambo. Hapo ndiyo shida huwa inatokea, na ndipo unaona wabebi, na ni vigumu sana kusikia hawa watu wakiuana. Kwa sababu gani? Wanaishi kwa amani, wanaishi kwa imani, hawana shida. Na vile vile tumesoma hata dini zingine kubwa kubwa ambazo wanaishi namna hiyo, kama kina Jehovah Witness nini. Kuna mambo yes haipendezi, lakini kuna mambo wametumia ya kibibilia ambayo inawasaidia. Na sisi watu tulio katika Wapentekoste ndio kumekuharibika, ndio wengi hata wamekuwa hawaaminiani, na ni sisi tunatakiwa kuwa na imani kabisa, kwa sababu tunatembea katika roho. Kwa hivyo wapenzi, ukibeba chuma, ukibeba kisu na uwe mtu, wewe umeania. Kwa nini? Kwa sababu ulibeba nini? Ulibeba ya kujikinga. Ulisema wacha nibebe hii kisu nikajikinge, pengine naweza kutana na wakora. Kwa hivyo ulikuwa na mpango, unaweza kuwa na pengine hata labda umeshatenda maovu, ndio maana unabeba vitu ya kujikinga. Tuendelee basi. Mtu yeyote aliyebeba silaha yoyote ya chuma, huyo mtu akiua lazima auawe. Kwa nini? Alikuwa na nia. Kwa nini alibeba? Basi na kama alimpiga kwanza jiwe lililokuwa mkononi mwake, ambalo kwa hilo humkini mtu kufa, naye akafa, yeye muuaji huyu ni lazima atauawa. Ikiwa huyu mtu alikuwa na jiwe kama Kaini. Kaini unajua hakuwa na ile jembe, hakuwa na nini, alichukua jiwe akamuua Habel. Kwa hivyo ukichukua jiwe uue mtu, watu wanaofanya mob justice huchukua mawe hapo karibu, naona amechukua mawe ya nani, anagonga mtu kichwa, pa! Watu wasio na roho wauaji, naye vile vile atauawa. Watu wanaopanga mipango kuwachinja wengine, naye vile vile atauawa. Wezi wanaoingia nyumba ya watu kunyang'anyana vitu za watu ambazo hawakufanyia kazi, wakiwa wamebeba silaha za kila aina na mawe na zingine, wakivunja nyumba za watu, hata nanyi mtauawa. Hata usipokufa siku hiyo utakufa, hata nini itafuata mpaka kizazi chako, kwa sababu ni neno la Mungu linasema hivyo, na hautaepuka. Usidanganywe na mtu. Ukiwa mwizi, ukiwa mnyang'anyi, ukiwa muuaji, lazima utalipa, lazima kizazi chako kitalipa. Au kama unasikia hiyo ni vitu mbili, kitu gani? Jiwe na vile vile kitu yote ya chuma. Na unajua hizi vitu zinatoka katika mchanga tu, hakuna kitu imetoka mbinguni. Chuma hutolewa katika mchanga, jiwe hutoka mchangani ambayo haijakauka kuwa inaweza kufanywa chuma. Kwa hivyo iwe iron ore. Kwa hivyo wapenzi, Vitu vile Mungu ametubariki navyo ndivyo tunatumia kuuana. Kwa hivyo wapenzi, au kama ulimpiga kwa fimbo, yani tree, kama chombo cha mti, ulitumia fimbo, mti, rungu, nini, vitu kama hizo. Ukiwa ulitumia kitu aina ya mti kilichokuwa mkononi mwako ambacho kwa hicho humkini kufa, naye akafa, ni muuaji huyu. Muuaji lazima atauawa. Ikiwa ulikuwa na moja ya vitu hizo, angalia vizuri, uwe na kitu cha chuma, uwe na jiwe mkononi, uwe na fimbo mkononi, uwe mtu, gonge mtu uwe, basi tayari wewe ni muuaji. Kuna wakati tulikuwa na wale ambao walikaa Kenya kwa miaka hiyo ya nyuma, na najua mnanisikiza kwa sababu mpo. Nakumbuka wakati tulikuwa na wajumbe wengine kutoka, wengine wanakubaliwa kubeba rungu katika kama nchi ya Kenya hivi, wanabebaga rungu hata barabarani, wanabeba rungu iko na chuma pale mbele, chuma imewekwa ati wanabeba ati hao ni wajinga. Wengine ni wale ambao wanakaa huko kaskazini, wanatengeneza panga ambayo inakaa mkononi inaitwa arborite. Akibeba hiyo akikugonga naye namna hii anakukata na anaambiwa ni mjinga. Mwingine anabeba sword, hii simi anaweka hapa, anatembea naye mjini na anavaa shuka ati aonekane hata hana akili, avaagi longi, na yeye ni muuaji. Na nyinyi mnasema ati mnaendelea, nchi imeendelea. Sheria ni kwa watu wote, si kwa watu wachache. Hakuna mjinga. Hiyo ni sheria wazungu waliweka wenyewe kujaribu kuweka Waafrika tofauti, divide and rule. Kwa hivyo sheria katika nchi iwe kwa kila mtu, ili neno la Mungu lisimame. Mtu asitembee na silaha barabarani. Mungu amekataa, na ndio hii tunasoma sasa. Silaha ya rungu, silaha ya mawe, silaha ya chuma. Hiyo ni silaha kwa sababu huyu mtu anaweza kuua wakati wowote. Kwa hivyo wapenzi, Biblia inasema, Mungu anasema katika maandiko hii ya Torah, mtu huyo akiua lazima auawe, lazima naye atauawa. Kwa hivyo mwenye kuua, mwenye kutoa kisasi cha damu ndiye atakaye muua muuaji, hapo atakapokutana naye atamuua. Yaani yule amepangiwa kuwa mwenye kulipisha kisasi zaidi huwa ni hakimu kotini, aseme huyu amepatikana na hatia auawe. Ama wakati ule ilikuwa ni familia pengine ya kuone haujafika mji ule na wewe umeua ukiwa na mojawapo ya hiyo silaha, basi yeye ataua. Ndio nasikia mwenye kulipisha damu ya ndugu zake, ya watu wao, yeye atakuua. Ana ruhusa ya kukuua kwa sababu tayari wewe ni muuaji na hautakiwi kukaa na watu. Kwanza ukiua mtu mmoja unatakiwa uondolewe haraka sana. Kwa hivyo wapenzi, kama ulikuwa na hizo, hauwezi kuepuka sheria kwa sababu ulibeba hiyo silaha ya nini? Si una nia, ulikuwa na nia ya kuua. Tena kwamba ulimsukuma kwa kumchukia, au kwamba ulimtupia kitu, throwing, kwa kumvizia hata akafa. Kwa hivyo kuna jambo hili, hata kama si silaha umebeba na umechukia mtu, ulimsukuma akaanguka mahali ambapo ilisababisha kifo, ama ulichukua kitu ukamtupia, kumtupia yule mtu akagongwa mahali mbaya na akawa atakufa, ama ulimfinzia, yani ni kumuotea, ulijificha mahali ili akija kupita umugonge. Kwa hivyo hiyo yote ni hatia. Kufanya hivyo ni makosa, sababu umepanga kumuua yule ukimfanya kama adui, au ukampiga kwa mkono wako kwa kuwa ni adui, naye akafa, yeye aliyempiga lazima atauawa. Wewe ambaye ulifinzia, wewe ambaye ulimsukuma ukifanya ukijua, wewe ambaye ulijifichia huyo mtu, wewe ambaye ulitumia mkono wako kumsukuma ukisema ni adui akafa, wewe sharti utauawa. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umeania, ulikuwa na mpango. Unaona, nataka uangalie vile sheria zinafanya kazi, ijapokuwa nyingi zimeharibiwa na watu, kwa sababu siku hizi kila mtu ni lawyer katika nchi zingine. Ukiongea na mtu, mimi ni lawyer, hata mambo mengi yameingia namna hiyo. Nataka kukuambia ya kwamba mambo haya ndio huwa kotini inaangalia. Je, ulimfinzia, ulijifichia huyu mtu? Je, ulimsukuma kwa mkono wako kabisa ukiona? Je, ulimuona kama adui yako? Je, ulifanya nini? Ulikuwa unamdharau? Je, ulimtupia kitu ukamuua? Mambo hayo ndio koti inaangalia. Kwa hivyo, na ile ingine kubwa ni nini? Ni ulibeba kitu cha chuma, ulibeba mawe, ulibeba fimbo. Kwa hivyo mambo hayo yakionekana, ndio utaona huyu mtu anahukumiwa Kifo. Ndio naona wanahukumiwa vifo, sheria ikishafuatwa. Ijapokuwa kuna fisadi mwingi na uongo mwingi, lakini sheria za Mungu ndizo hizi zinaonyesha wazi vile kazi itakavyofanywa. Ukiwa mwokovu, angalia sana msije mkapitana na Mungu mahali ukidhani unajua na haujui na unajifanya unajua. Angalia maandiko ya Mungu, hata hakuna sheria, wewe tayari, hata ukienda kuandika lawyer unajua ulikosa na unajua makosa yako, unajua uliua, kwa sababu dhamiri yako hauwezi kuidanganya. Lakini ikiwa alimsukuma ghafla pasipo kumchukia, ikiwa accident yani wakipitana hivi akamsukuma ghafla, na basi hakuwa amemchukia na ama alimtupia kitu chochote pasipo kumvinzia, yani hakutarajia, hakumjifichia, alitenda tu jambo, kutupa tu kitu hivi kwa bahati mbaya kikafika, au kwa jiwe liwalo lote ambalo kwa kupigwa kwalo umkini mtu akafa, usipomwona akamtupia hata akafa, naye hakuwa adui yake wala hakumtakia madhara, hakumtakia mambo mabaya. Ni vile tu mnaita watu wengine husema bahati mbaya, lakini hakuwania chochote, na mambo hayo yakatendeka, akamsukuma kwa bahati mbaya. Ndipo makutano wataamua. Watu wa Israeli, makutano itakuwa kotini. Wakati ule ilikuwa ni kwa chief, kiongozi, jumbe, watu wanakutana pamoja, wanasikiza. Na ndio naona hata siku hizi kotini, jaji akifika kesi kama hizo hafanyi peke yake, anaita wale wanaitwa wasaidizi wake, watu raia kutoka kwa watu, inaitwa jura. Jura wanaitwa waje wasikize, nao watoe uamuzi, wamsaidie jaji kutoa hukumu. Kwa hivyo ndio unaona watu, mkutano utaitwa, ndio jura wanaitwa waende nao wasikize. Hawajasomea sheria, hawajafanya nini, lakini wasikize, wasaidie jaji kutoa nini hukumu yake. Kwa hivyo ndivyo Mungu amepanga, hivyo ni mpango wa Mungu. Ndipo mkutano utaamua, watakutana watu waamue kati ya huyo aliyempiga mtu na huyo atakayetoa kisasi cha damu kama hukumu hizi zilivyo. Kwa hivyo watasikiza vizuri na watatoa hukumu kulingana na vile ambavyo wataona kosa lilikuwa wapi ama hakuwa na mpango. Nao mkutano watamuokoa. Mkutano ndio watakaomuokoa yule aliyemuua mtu na mkono wa wenye kutoa kisasi cha damu. Hawa watu kongamano, jura na jaji, hao ndio watamuokoa kutokana na yule mwenye kuweka kitanzi, mwenye kuua, mwenye kulipisha damu, mwenye muuaji ambaye ameteuliwa kufanya hivyo. Kwa hivyo sasa ndio watu watamuokoa, sababu watasema hakuwa na hatia, ni bahati mbaya, ile wanaita bahati mbaya, hakuwania. Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio aliyokuwa nao wa kukimbilia, naye atakaa humo hata kifo cha kuhani mkuu aliyepakwa mafuta atakapokufa. Angalia wapenzi hapa, atarudishwa, hata wachwa mbele za watu, atarudishwa mpaka wapi? Mpaka huko kwao. Atarudishwa mpaka mji wa kukimbilia ambako ataenda akae huko, na atakaa huko mpaka wakati ambapo kuhani mkuu, the high priest, ambaye ameteuliwa na Mungu atakapokufa. Hiyo ni kusema nini? Ati watu watakaa katika dhambi zao kama wamefichwa katika mji wa kukimbilia, kwa sababu hawakuwania kufanya dhambi. Sikiliza vizuri hapa. Wakati tulikuwa hatujamjua Mungu, hatukujua dhambi tulizobeba, tulijua tulikuwa katika dhambi, lakini hatungepata hukumu mpaka wakati kuhani mkuu Yesu Kristo alipokuja akasulubiwa na akafa, basi tukawa huru, yaani kuhani mkuu. Sikiliza vizuri, hapo ndipo mpaka wakati kuhani mkuu atakapokufa ndipo tutaokolewa. Uokovu unakuja kwa umwagikaji wa damu. Kwa hivyo sasa, hata nyakati zile kuhani mkuu aliyeteuliwa ulikaa katika ile kambi mpaka siku ile atakufa, ndipo utakuwa huru, kwa sababu alikuwa ni mpako wa mafuta wa Mungu. Lakini kama mwenye kuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka huo mji wa makimbilio alivyokimbilia, akitoka huko akimbie, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamwona, naye nje ya mji, ya mpaka wa mji wake wa makimbilio Na wenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo muuaji hatakuwa na hatia ya damu. Wakati utatoka katika kambi ya Mungu, katika mji wa kimbilio, uende duniani tena, wewe umeokoka. Wakati utatoka katika uwepo wa Mungu, urudi tena duniani na watu wa dunia wakumalizie huko, basi hakuna mtu atakuwa na hatia, kwa sababu wewe ulijitoa katika nini? Mji wa Mungu. Kwa hivyo ndio inasema wale waliokuwa wamekimbilia huko, lakini wakaona hey, wacha turudi huko kwanza tukaume kitu hatukuuma. Wakakutana na wale ambao ni wa kisasi cha damu, wale wanalipisha kisasi kwa yule aliyeuawa, basi wakamuua, hawatakuwa na hatia hata kama bado haijaenda kotini. Mfano, kumbuka kuna mtu mmoja ambaye katika Biblia wakati wa Daudi alitukana Daudi sana, akamtukana sana sana sana, wakati alikuwa akimtorokea mtoto wake Absalom, wakati alikuwa anamgeuza serikali. Na alipokuwa anamtukana hivyo, basi wakati Daudi alifika kufa, aliambia kijana wake Suleiman, na huyu alinitukana sana wakati wa ndugu yako Absalom, na wakati ambapo wewe ndio utaamua vile utamlipisha kisasi, sababu mimi sikuweza kumwadhibu, lakini wewe utajua vile utafanya. Naye Suleiman alimwambia huyo, akamwambia usivuke Yorodani kwenda ng'ambo, ukae mjini na usitoke, siku utatoka nitakuua. Kwa hivyo alikaa mjini kwa siku zote, lakini siku moja punda zake zikapotea, akazifuata ng'ambo ya Yorodani, akaenda Gileadi. Na alipoenda kuzipata kurudi, watu wakapeleka ripoti kwa Sulemani ya kwamba alitoka mji wa kimbilio lile Daudi, lile Sulemani alikuwa amempa, usiondoke Yerusalemu, usiondoke. Alipomjua namna hiyo, basi alimwambia, nilikuambia usitoke na ukatoka. Kwa hivyo sasa akasema auawe. Kwa hivyo wapenzi, nasema nini? Ni lazima ukae katika mji wa kimbilio. Kaa katika nyumba ya Bwana. Wacha kurukaruka, wacha kukimbia kimbia, kwa sababu hapo ndipo una wokovu. Lakini ukitoka duniani tayari shetani anakungoja. Akikuona tu atajua huyu atarudi tena kwa wokovu, atakumalizia huko nje na hatakuwa na hatia, kwa sababu ilimpasa kukaa ndani ya mji wake wa makimbilio hata kifo cha kuhani mkuu. Lakini kuhani mkuu atakapokwisha kufa, huyu muuaji atarudi aende nchi ya urithi wake. Wakati kuhani mkuu atakapokufa, wewe sasa una uhuru wa kuondoka, kwa sababu tayari umekombolewa kwa damu ya Mwokozi. Tayari wewe hauwezi kuwa tena chini ya hatia, kwa sababu umeokoka na damu ya Yesu inakutosha. Kwa hivyo unaweza rudi katika urithi wako. Waliweza kurudi katika mashamba yao na kuweza kukaa katika urithi wao. Kwa hivyo wapenzi, lakini ni mpaka kuhani afe. Kwa hivyo ni lazima Yesu afe ndani yako, utu wa kale uishe, ndio uwe unakaa katika njia za Mungu, na hapo urithi wako utapokea, utajiri wako utaendelea kuongezeka, kwa sababu tayari wewe ni mwana wa Mungu. Akasema ya kwamba na wale walioamini na kukaa kwa njia za Mungu mwenyewe, hao walifanyika kuwa wana. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 hapo mstari wa 12 mpaka 14. Kwa hivyo wapenzi, mambo haya yatakuwa ni amri ya hukumu kwenu. Mambo haya si ya kufikiria. Biblia inasema mstari wa 29 ni amri, is a commandment. Si ati mtabadilisha Yesu akaweka muhuri Mathayo 5:17 na kuja kuweka nguvu. Basi usibadilishe, usiingie dini uanze kubadilisha useme hapa oh, damu wakati wa Yesu, wakati wa kuokoka kwa roho tuliwacha hiyo yote ya kale yalikwisha. Ukiua mtu umeua nani? Hayakwisha. Kuua mtu kwa jiwe, chuma, nini, umeua. Na hiyo haibadiliki. Kuua lazima hatua ichukuliwe. Na kwa hivyo, na itakuwa ni katika vizazi vyenu vyote, katika makazi yenu yote, mahali mnafanya kazi, mashamba yenu, mali zenu, mahali penyu pa kazi, na watoto wenu mtakaozaa, na wale watakuja baada yako, wote watakaa chini ya amri hii, ati ya kwamba itakuwa ni amri ya milele. Usiue mtu, usiue, usiondoe moyo wa mtu, usiondoe. Na ukiwa katika mji wa kimbilio, kaa huko mpaka wakati Yesu atakuwa amekamilika ndani yako. Umekufa, umeokolewa kwa nguvu za damu. Mtu awaye yote atakayemuua mtu, huyu muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi. Shahidi mmoja hata shuhudia juu ya mtu hata akafa. Basi wakati utakapopatikana umeua, shahidi mmoja hata simama atoe ushuhuda ati ya kwamba uliua, ati na wewe uawe kwa sababu ya ushuhuda huu. Hapana, lazima kuwe zaidi ya mashahidi wawili walioona ya kwamba umeua. Shahidi mmoja hatafanya uawe, never. Kwa hivyo haitawezekana, na ndio naona jura wanaitwa na mashahidi wengi wanatafutwa kabla ya kesi ya uuaji kupelekwa kotini, na ndio inachukua miaka mingi kabla haijakwisha. Kwa sababu gani? Lazima kupatikane mashahidi ambao pia watashuhudia ya kwamba waliona. Lakini siku hizi kuna ufisadi mwingi, ubaya mwingi tu. Unakuta mashahidi wanalazimishwa kutoa ushahidi wa uongo, Kama ule wa Nabothi. Unakumbuka Nabothi siku ya Ahab Jezebeli anaenda anachukua watu kijijini, endeni mseme Nabothi ni mbaya, ametukana mfalme, ndio apigwa na mawe uawe, shamba yake ichukuliwe. Ndio hivyo iko sasa, kizazi kikatili, wale watu wafuati amri za Mungu, wanatoa ushahidi wa uongo ili kuwaua watu wa Mungu. Hiyo damu mtaulizwa. Unaona vile Jezebeli alifanya, damu yake ilikuliwa na umbwa, ilinyonywa na umbwa. Unaona vile nani Ahabu alifanywa, vile vile tabu kabisa. Kwa hivyo wapenzi, ukitenda maovu kinyume na Mungu utalipa. Utalipa, hautaepa. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawe. Yaani mtu kama ameua asije mletewe pesa na watu wao, jaji aletewe na watu wao, ambiwe punguza hiyo kesi, usimuue, atoke. Hiyo ni makosa. Unaambiwa usipate, lazima huyo mtu aliyeua auawe. Na usichukue fidia, usichukue hongo pesa ili ati uondoe ile hatia. Hapana. Tena hamtapokea fidia kwa ajili ya huyu aliyekimbilia muji wake wa makimbilio apate kwenda tena kuketi katika nchi hata kifo cha kuhani mkuu kitakapokuwa. Yule mtu ambaye amekimbilia mji wa kimbilio na hajafikishwa mahakamani, kesi yake haijaisha, hamwezi kupokea pesa za rushwa ati atoke tena arudi mji wake kwa ile mali anarithi. Hapana, akae huko mpaka wakati kuhani atakufa na yeye aweze kurudi katika nchi yake. Kwa hivyo wapenzi, hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa. Msiweke uchafu nchi ambayo mnakaa, uchafu wa damu, kumwagika damu, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Haya, sikiliza hapo, ati ya kwamba damu inayomwagika bila hatia inaleta unajisi, inaleta shida katika nyumba ya Mungu, katika nchi, inalaani mchanga tena. Na hakuna dhabihu ingine mtatoa itoshe, ila tu damu ya yule aliyeimwaga hiyo damu. Hao, hiyo ukoo, hao ndio watalipa, hao ndio watalipa ili damu hiyo iweze kutakasika na nchi iweze kubarikiwa. Kwa hivyo ndio unaona watu wengine wamelaaniwa na mchanga, hata akienda akilima. Sifikirieni, fikirieni kwa nini watu wengine mnalima shamba mmeshikamana pamoja, ni mpaka tu huyu hapati mazao na huyu anapata kwa wingi. Ni kwa nini? Kuna laana. Ukweli wa mambo, kuna laana fulani ya damu ilitendeka katika hiyo ukoo, hata kama si huyo, wale ukoo huo kuna shida na mchanga, kuna damu ilimwagika bila hatua na haikuchukuliwa, haikulipishwa. Kwa hivyo unaona hakuna kitu watapata, kila kitu wanaishi chini ya laana. Hata wakivaa nguo, hata ukimpa nguo mpya, baada ya siku kidogo hiyo inaibiwa ama inakuwa viraka viraka ama inaenda. Hawakai na utajiri kwa sababu kuna jambo, wako chini ya laana na ipo. Basi inasemekana mpaka ile damu katika hiyo lineage, bloodline, lazima italipa hiyo walifanya, na wakatoa fidia na wakatoa mambo ya uongo. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi muiketio, ambayo kuketi na keti nami kati yenu, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Yaani nchi ambayo Mungu anakaa pamoja na sisi, msilaani na kumwaga damu, msiuane wapenzi, kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu na anaishi pamoja na sisi katika nchi hiyo. Msiweke unajisi, msilete ubaya katika nyumba ya Mungu, msilete laana, hata kuilaani nchi ianze kutulaani sisi wenyewe na uzao wetu. Mungu awabariki. Kwa leo tutakoma mahali hapo na tutafika hapo tumemaliza. Umeelewa maana ya uhai. Somo hili linatufundisha usiue mtu, kwa sababu uhai ni wa Mungu. Yeye ndiye anaweza kuutoa na yeye ndiye ana ruhusa ya kuchukua. Ndio Yesu akamwambia Pilato wakati mmoja, Pilato akamwambia, unajua ninaweza kusema uachiliwe. Yesu akamwambia hapana, hauna uwezo.
Mpaka iwe imepeanwa kutoka mbinguni. Kwa hivyo uhai ni wa Mungu, si wako. Usiue hata mtoto wako, hata dona bot wakati una mimba, usiende kutoa na kuua mtoto, wewe ni muuaji. Kwa hivyo mambo haya usiue uhai, na anasema utauawa hata wewe. Wengi wanapitia laana, wengi walitoa mimba zao, wengi waliua watoto wakatupa choo, na ndio sasa wakati wanataka watoto hawezi pata, kwa sababu wanaishi chini ya laana. Rudi nyuma ukamutafute Mungu, uone mahali mlipitana na yeye, ili Mungu ni yeye pekee anaweza kukusamehe, lakini si mwingine, na anaweza ita kongamano. Mungu awabariki sana, azidi kuwapenda. Na hii ndiyo sheria ya mwisho, usiue mtu, usiue, uhai ni wa Mungu. Mungu awabariki, awainue, wacha mkatukuzwe pamoja na Kristo.